Kwa majina naitwa Selina Taabu. Nilizaliwa na mama yangu anaitwa Rose Kamami. Mimi ni wasingo. Nimelewa na nyanya yangu nikiwa mdogo. Amenilea na shida na nimeshukuru nyanya yangu. Nasalimia watu wetu, mimi sina brother, sina sister. Mimi nimezaliwa nikiwa hivi, mama yangu akakufa 99. Niliendelea hivyo, nika drop form 3, nikapata June, tulizaa na Mbaluya. Tulipozaa na Mbaluya, huyo Mbaluya tukaachana. Tulipoachana alienda shughuli zake na mimi nikaanzia shughuli ya kulea mtoto wangu anaitwa June Mwendwa. Nilimzalia Maua. Nikalea June, nikakula naye mashida, nikaolewa kule niliolewa, nikaona mashida mingi. Nikaambia anti yangu, juu huyu mtoto nakula naye mashida, aende anishikililie kidogo, nikijisikia kidogo nitamuendea. Na akaenda naye Kajiado, akakujua na brother zake. Hiyo siku kwanza nikumuiba, walimuiba. Tukasikilizana, ile siku nitahitaji mtoto wangu juu hakuna mtu anaishi kwa shida, nitamuendea. Wakaniambia ni sawa. Wakamchukua wakaenda na yeye Kajiado huko wanaita huko Sultan. Tauni yao ni Sultan. Wakakaa na June, nikaongeanga na June, nikiongea na yeye. Siku ya mwisho akaona mimi sifai kuongea na June, akanikosanisha na June, akaficha mtoto wangu nikitaka kumuongeleshea, nikipiga simu mtoto wangu achukui. Wakati wa mwisho unakumbuka nilikupigia simu niongee na June, uliniambia nisikusumbue. Haya, siku nyingine nikakupigia simu unakata, ulipatia mama mwingine aongee na mimi ukamwambia ati ni chat. Mimi mambo ya kuchati na mtoto wangu nalala na sipati usingizi, pressure ilinipanda, sukari ilinipanda, sipati usingizi mtoto wangu nimeona sana nishughulikiwe na Wakenya wenzangu, hata kama sina mama, sina baba, sina brother. Mimi nataka kushughuliwa mtoto wangu, nataka mtoto wangu. Kule nilienda niko stable na hiyo maisha niko nayo ndio niko nayo. Nataka mtoto wangu nijilelee. Hapo umelea, wacha afike hapo. Nilikuomba na amani mtoto wangu, brother yako wanakuambia nipatie mtoto wangu, mimi utainiona kwa mama yako. Mimi nilipata pa kuolewa na nitazikwa huko. Nipatie mtoto wangu. Na sitaki jambo lingine. Ukataa mtoto wangu, sheria iko mbele. Tupelekane sasa. Msichana wako aliniambia tuepelekane. Alisema nimechelewa kwenda kwa sheria. Utaniona sasa niko kwa sheria. Mtoto wangu namuhitaji na namuhitaji na namuhitaji. Sitaki mambo mingi. Nilikula shida na yeye, sasa ako na brother na sister, ako na Kamau na ako na Moki. Wanashinda wakilia kwa nyumba, nataka brother yangu, nataka brother yangu. Moki akikumbuka June wa halali. Sitaki kusomeshwa mtoto hata huko niko kuna mashule. Mashule ni mingi. Na ile boma nimeolewa kwanza iko na walimu wengi sana wamesoma. Nataka mtoto wangu mimi hamtainiona Maua kwenyu, Athiru Gaiti. Mimi nitaishi maisha yangu. Nikipata shida msinisaidie. Nimeomba amani kwa nyinyi mmekataa kusikia. Nikipiga simu hakuna mtu ananiitika, hata huyo Tuna. Tuna nikimpigia simu hivi nimsalimie achukuangi simu yangu. Mimi nataka June. Mnirudishie mtoto wangu. Nimewapea siku chache. Mnaona sasa mliniambia niende kwa sheria, nimefika kwa sheria. Mtoto wangu sitaki kulelewa. Mimi si maskini. Niko na mikono na niko na akili ya kutafuta. Nimewapea mwisho. Sasa hii nimefika mwisho, mmenifikisha mwisho kabisa, kabisa. Nataka June. Si certificate mlichukua na jina mwingine. Hiyo mtakangi kuniambia ni gani jina? Mlichukua certificate ya jina ya June nikiwa hai kwa nini? Nataka mtoto wangu. Na certificate yake sasa nimeonyesha sheria iko hapa. Yenye anafaa kuwa anatumia lakini anatumia certificate ya mtu mwingine. Hizo pesa mnamsomesha nazo boarding, tumieni kwa njia nyingine. Na sijakuja matusi hapa. Vile mnashinda mkisema natusi, nikiongea kitu kidogo hivi mna exaggerate. Nikiongea kitu kidogo hivi mna exaggerate boma yenu yote. Nataka mtoto wangu niishi maisha yangu. Mimi si maskini, niko na mikono na niko na akili ya kutafuta. Na bwanangu ako na mikono na kono. Hata kama hawezangi kujiongeleshea, mnamchukuanga hivyo hivyo juu hawezangi kuongea na nyinyi. Mlimnyamazisha kabisa mkimdanganya mtoto anasoma. Kwani si hata wafungwa wanaenda kuangaliwa kwa jela? Hata mtu ameuana anapewa ruhusa ya kuona na watu wao kwa jela na kuongea na watu wao. Ni mtoto wangu nataka na nahitaji mtoto wangu. Nimefika mwisho na nyinyi. Mkiona nimefika hapa, mjue nimefika mwisho. Miaka 8 kama sioni mtoto wangu. Tukiongea wakati mlikuwa mnanipea simu tukiongea na yeye mnamsimamia hapo kama askari. Nataka Juni nikuje nikule shida na yeye. Nataka June, sitaki mambo ingine. Na mkinipatia June hamtainiona kwa boma yenu na msiwahi sema nimezaliwa na nyinyi. Mwenye alizaliwa na nyinyi alikufa. Ati mimi sikusoma. Si ni mateso nilipitia hiyo boma. Sasa ningekuwa Germany na huyo mzungu. Si ni mateso nilipitia nikiambia hivi nikiwaambia hamtaki kunisikiza, nikiwaambia hamtaki kunisikiza. Mamangu alipoolewa na mzungu akasema sitaishi Kenya. Watu wetu walikuwa wanataka niende, walikuwa wanataka waende huyo mzungu wa Germany aende na mimi. Akasema sasa hivyo Wacha usome mpaka class 8 ili we huyu mzungu aende na wewe, alikuwa baba yangu. Sasa juu mamangu alikufa. Huyo mzungu sasa wakaanzia kunitesa, mzungu akileta pesa wanaziharibu. Mi juu alikuwa amenipeleka shule ya boarding. Wananitesa, hata masomo sipati vizuri. Mimi nika lose hope nikatupa shule. Sasa wanasemanga sikusoma na mambo ilitokea kwao yote. Nikienda kwa huyu ananitesa, nikienda kwa huyu ananitesa. Mtoto wangu ndio mtaweza kutunza. Kama nyinyi mimi mlikuwa mnanitesa. Mamangu akinikujia Kajiado, kumbuka vizuri nkadhaa. Si alinikuta siendi shule ukinitesa akanichukua. Hebu kumbuka vizuri mamangu alinipea kipindi kabla akufe. Ulikuwa unanitesa sana ili anikujia akanipeleka Mombasa. Nataka mtoto wangu akuja na kule mandizi yenye nakula na boil nakula ndio nataka. Huku kuna shule. Na sasa hivi vile mnasema ati siwezi mpea maisha affordable. Hebu kuja kwangu uone Mungu amenibariki. Si vile mlikuwa mnanifikiri mimi mbele. Mimi ni mwingine sasa, maisha yangu imebadilika. Na niliokoka. Sitaki mambo mengi mseme na watusi. Nikiwaambia kitu kidogo hivi mna exaggerate.
Ulikuwa una watusi huko umeokoka kitambo.
Saa hii niliwatumia message nikamwambia leteni mtoto wangu badala tuaibishane mbele. Wananirudishia wanasema eti mimi huyu msichana wake anaitwa Tuna, ati maisha yangu ni maisha chini, hata vile wameweka huyo mtoto siwezi afford. Kwani si wenye wana leo street wanakuwa? Ni wangapi wamekuwa kwa street na sasa ni watu wakubwa wakubwa, hata chokora. Nataka mtoto wangu, sitaki mseme nimewatusi juu huwa mna exaggerate. Nikiongea kitu kidogo mna exaggerate. Mnaenda mnaketi chini. Nimefika mwisho, mimi sina brother, sina sister na sina wetu, na mtainiona kwenyu kwa mama yenyu. Mimi si mliona hata last year sikukuja. Mimi nimeamua kusema sitawahi kuja kwenyu. Na sitaki mambo yenu. Nilipata mazishi ya sister wa bwana yangu. Hakuna mmoja alinitumia kitu. Niliwaambia amekufa. Hamkukuja. No sister alikufa kama akisema mtoto kwani yako wapi? Nadharauliwa huko nikiambiwa ati nasemanga niko na mtoto na mtoto hawamuonangi. Hiyo boma nilichukiwa juu ya nyinyi ampatie mtoto wangu. Wanasema familia yetu iko na deal. Nataka mtoto wangu. Kama sivyo twendeni mbele. Nimewapea onyo, sasa nimefika mwisho. Sitaki tukosiana na nyie heshima.
Uko na namba yao, tunaweza wapigia kwa mitambo tuhakikishe mtoto ni wako.
Ndiko nazo. Acha nikupatie.
Unasema mtoto alienda na umri wa miaka ngapi?
Alienda na umri wa miaka 2 nini 4.
4.
Akiwa standard 1.
Na saa hii ako?
Sasa hii ako 14, anaelekea mwezi wa 6 atafikisha 14 years.
14 years. Wacha tupige simu tudhibitishe ni kweli hawa watu wako na mtoto.
Ndio hiyo.
Huyu tunapigia anaitwa nani?
Nkatha.
Nkatha. Na mtoto anaitwa nani?
June Mwendwa.
June Mwendwa. Murore reke tuhure thimu tujue kama ni kweli. Wewe unaitwa nani?
Taabu. Wananijua Taabu.
Halo.
Hello, habari Nkatha?
Eh?
Habari yako?
Halo.
Habari yako? Uko salama eh?
Wewe ni nani?
Naitwa Samuel.
Eh.
Na kuna mtu wako hapa anaitwa Tabu.
Umesikia? Amekata. Amekata.
Acha tujaribu kumpigia tena. Ndio kutoka hapo tutajua jinsi tutakayofanya, ndio tujue sheria yake.
Hawezi chukua tena. Hawezi chukua.
Wow, ni dhahiri hachukui kwa sababu wacha nimjaribu mara ya mwisho tena. Haya, Ni dhahiri kwamba hachukui, na sasa hatutaki kuthibitisha kweli kuhusu haya maneno, lakini tutaweza kuyafuatilia ndio tujue jinsi hii kesi itakuwa. Haya, amekosa kuchukua.
Na mimi hata wewe niona kwake nikiendea mtoto, atamleta tu. Mimi hata utawahi niona kwako. Mtoto wangu utamleta tu direct vile ulimchukua. Na nikwambie mimi si maskini. Niko na uwezo wa kulea juu. Hata hao wengine hakuna mtu ananinunulia unga na bado Mungu anawasurvive.
Haya, nataka pengine tukienda kumalizia, kuna watu wengi sana wanakutizama hapa. Unaweza taka wakusaidia vipi? Kuna mtu amesoma sheria, kuna mtu ako na mambo mengi sana, anaweza kusaidia. Anaweza kusaidia vipi?
Mwenye ameona hii mambo yote nimepitia, mi aja nione mtoto wangu, nimlee mtoto wangu akiwa kwa mikono yangu. Ndio nataka tu. Mimi sitaki mambo ya kuambiwa. Kuna wakati hata walikuwa wamefika ati niongeange na ninunue simu, nirudishe simu ati niongeange mtoto na mtoto wangu video call. Ako jela. Ati mliniambia ninunue simu kubwa, niongeange na mtoto na video call. Kwani mimi si mama, na mimi ni mama yake. Siwezi fanya hivyo. Mtoto wangu mumrudishe haraka. Nataka sheria inisaidie, wenye wote wamenitazama, wenye wataweza kunisaidia. Sina mama, sina baba, sina sister, sina brother. Nilizaliwa nikiwa hivi mwenyewe. Nataka mwenye atanihurumia anifuatilie mtoto wangu ili niweze kumlea nikiwa mimi mwenyewe. Mimi sitaki waniletee mtoto.
Na huyo Nkatha utamwambia vipi?
Na wewe Nkatha, nakwambia mimi sitaki kuambia mambo mingi useme na kutusi. Juu naongeanga kidogo hivi unasema nyumbani nimekutusi. Mimi nataka tuishi na heshima, na mimi utainiona kwako. Kwako utainiona hii miguu yangu nikikanyaga. Nataka unipatilie mtoto wangu na heshima, na heshima kali. Hizo pesa unasema unatumia mtoto kuenda boarding, tumia na njia zingine, tumia Kerema, tumia huko nyumbani. Tumia Kerema, atumie huko nyumbani hata yako na shida na Kerema mwingine na brother zako wengine watumie hizo pesa. Mimi sitaki na utainiona kwa mama yako ama kwako, utainiona. Lakini Juni wangu si unamtesa? Si unamtesa ndio sababu utakangi niongee na yeye. Unamtesa, unamtesa, unamtesa. Niliambiwa hiyo mambo yote. Una mistreat mtoto wangu namtaka. Juni unakaa ukimkosanisha naye, mimi anioni kama mtu. Ulimweka roho mbaya yangu. Nakwambia nataka mtoto wangu. Utainiona kwako nikikuomba.
Mtu anaweza kupata ama kukusaidia anaweza kupata vipi?
Sijafungua account.
Yes, namba ya simu.
Namba ya mtazamaji, namba yangu yenye ungependa kunitumia nayo usaidizi, naitwa Selina Taabu. Namba yangu ni 07 43 38 88 31. Na Mungu atakubariki. Mimi nataka tu huyo mtoto wangu. Sitaki mambo ingine. Nisaidie nipate huyo mtoto wangu na Mungu atawabariki. Na nitawarudishia shukrani nikipata huyo mtoto wangu nimuone. Juu ni hata usiku nikimkumbuka usingizi inapotea. Nimeshikwa na BP. BP imeenda juu. Juu ya huyo mtoto wangu, juu nimemlea na shida bila mama bila baba. Asante.